Naam, karibu katika mjadala wa leo ambao unaangazia ushirikishwaji wa wanawake katika nafasi mbalimbali za uongozi nchini. Na wahusika wetu wa leo tunaye Edda Sanga, mwanaharakati wa masuala ya wanawake. Halikadhalika tunaye Anna Mwasyoke, mwandishi wa habari mwandamizi kutoka shirika la utangazaji nchini Tanzania TBC, lakini pia ni mwanamke kiongozi kwenye nafasi mbalimbali. Lakini pia tunaye kijana mfuatiliaji wa masuala ya uongozi ambaye ni Yohani Emmanuel Gwangwai. Langu jina ni Shalom Lazaro. Na kwa kwanza tu tuangazie hali ya ushirikishwaji wa wanawake katika nafasi za uongozi. Mnaizungumziaje kwa ujumla? Mama Edda Sanga.
Ni muhimu sana kwa kweli mwanamke kupewa nafasi ya uongozi kwa sababu ndiye ambaye ni mzazi na mlezi wa nguvu kazi, lakini pia ndiye mhimili mkubwa wa familia popote pale.
Naam, Yohani, umesikia hapa. Lako ni lipi?
Kama kuna wanawake pia ambao ni wadogo wanataka kujifunza kwa hawa wakubwa, basi hawa wakubwa wawe wamepitia huko ili wadogo wajifunze kutoka hawa wakubwa.
Anna Mwasyoke, hilo ni la Yohane.
Wanawake na wanaume wote wanatakiwa kupata fursa sawasawa za nafasi za uongozi ili waweze kuleta mabadiliko chanya katika jamii na waweze kufaidika kama mtu mmoja mmoja kwa kutimiza ndoto zao, lakini vile vile waweze kuwasaidia wengine walio nyuma yao wafikie pia ndoto zao.
Naam, asante. Huyo ni dada Anna Mwasyoke, mwandishi wa habari mwandamizi wa TBC, lakini pia anasimama nafasi ya mwanamke na jinsi ambavyo amekuwa katika masuala mbalimbali ya uongozi. Nikirudi kwa Mama Edda Sanga kama mwanaharakati wa masuala ya wanawake, tuangalie kwa nini mwanamke sasa jihusishe katika nafasi za uongozi.
Kama unaliangalia taifa na hujampa nafasi mwanamke, ni kama vile taifa lile linatembea kama binadamu na mguu mmoja, kwa sababu huyu ana mwenza wake ambaye ni mwanaume, lakini pia wako wale ambao ni walemavu, lakini pia wako vijana, wako watoto. Kwa hiyo kwa ushirikiano huu ambao umesheheni watu wote wa rika zote na wa namna zote, ndio namna ya uongozi unavyotakiwa uwe.
Yohani Emmanuel Gwangwai, kama kijana ambaye umekuwa ukijihusisha na kufuatilia pia masuala mbalimbali ya siasa na jamii, jamii ya sasa inamtazamaje kijana au mwanamke kwenye nafasi ya uongozi kwa mtazamo wako?
Kwa sasa kumekuwa na uhamasishaji mkubwa wa vijana hasa wanawake kujihusisha na masuala ya uongozi ndani ya vyama vya siasa au katika nafasi zingine za uongozi, lakini bado nadhani hakuna mkakati wa moja kwa moja wa kusema kwamba wanashika nafasi hizo, nyadhifa za uongozi. Kwa mfano, unaweza ukachukulia vyama vya siasa nchini Tanzania, uangalia nafasi za juu, mwenyekiti wa chama ni nani, kwa maana ni mwanamke au mwanaume. Unaweza ukaangalia katibu mkuu ni nani, unaweza ukaangalia makamu mwenyekiti ni nani. Unaweza ukagundua kwamba bado licha ya uhamasishaji wa kushika na nyadhifa hizo, bado sana nyadhifa zile za juu kuna wanawake ni wazuri sana, lakini bado hawajapewa nyadhifa hizo.
Naam, dada Anna Mwasyoke, Gwangwai ameeleza wazi kwamba mwamko ni mdogo. Kwa nini mwamko ni mdogo kwa wakina mama hususan mabinti katika swala zima la ugombeaji au kushika nafasi mbalimbali za kisiasa?
Zipo sababu kadha wa kadha. Sababu kubwa ambayo naweza kuisema mimi ni mfumo ambao umejengeka tangu enzi na enzi. Jamii imekuwa ikitawaliwa na mfumo dume ambao haumpi uwezo mwanamke kujiamini kutoka kwenye familia, lakini kutoka pia kwenye jamii. Kwa hiyo unakuta mwanamke anakuwa anapata woga kuchukua ama kutumia fursa ama kushiriki katika nafasi mbalimbali za uongozi, japokuwa hilo linaenda linaondoka taratibu kwa sababu watu wengi wanaendelea kuelewa kutokana na elimu wanayoipata. Kwa hiyo tunaamini siku za usoni wanawake wengi zaidi watashiriki katika nafasi za uongozi.
Asante. Kwa ujumla, labda ningependa kuuliza swali hili, zana ya kuwapa nafasi ya upendeleo, mfano viti maalum kwa kusudio la kuwapa nafasi wanawake, je, adhima hii inasaidia kumjenga binti mwenye ndoto za kuwa kiongozi? Nianze na Edda Sanga.
Asante, nadhani linasaidia kwa sababu tumekwisha ona kwamba hizi nafasi za uongozi zaidi zilichukuliwa na wanaume kutokana na mfumo dume kama mwenzetu alivyosema hivi punde, na ili waweze kuingia pale wakiwa vizuri ni lazima wapewe muda kidogo wa kuelewa hizi harakati zikoje, lakini pia wajue kwamba ili kuenenda kule na kufanya kazi vizuri inavyotakiwa ni lazima wawe na ajenda.
Naam. Yohana Emmanuel Gongwai, wewe unalipi?
Nadhani ni jambo zuri kwa sababu kwa kuwapa nafasi zile labda za viti maalum, kwa sababu kwanza ukiangalia asilimia yao sio kubwa sana katika nafasi za uongozi. Kwa hiyo kwa kuwapa zile nafasi kwanza umesaidia katika kuleta kama usawa fulani kwa kuwanyanyua kidogo watu ambao walikuwa wameachwa kutokana na huo mfumo dume ambao ulikuwa umeelezwa. Kwa hiyo kuwapa nafasi kunasaidia kuwanyanyua wao katika zile nafasi, na baadaye wengine labda watakuja watajifunza kutoka kwao na baadaye mambo yatakuwa sawa.
Naam, dada Anna Mwasyoke.
Jambo hili naamini lilianzishwa kwa kusudi maalumu, kwa sababu wanawake walikuwa wanaonekana wako nyuma sana ukilinganisha na wanaume. Ndio maana likaanzishwa hili, tofauti na tafsiri ya baadhi ya watu huko kwenye jamii. Kama kusudi ni maalumu, naamini itafika wakati ambapo wanawake watakuwa wengi wameingia katika nafasi za uongozi, na baadaye basi kwangu mimi natamani baadaye lije kuondoka ili wanawake washindane kwa vigezo sawasawa na wanaume, na tuanze kuwachukulia watu kama binadamu ambao wana vigezo na si kwa sababu ni mwanamke au ni mwanaume.
Naam, katika nchi kama Rwanda wenyewe wanaonekana wamepiga hatua kidogo ya kimaendeleo kwa usawa wa kijinsia. Wana nafasi kubwa sana za viongozi bungeni. Ni lipi labda lilifanyika mpaka wakaweza kufanikiwa katika hili?
Kwa bahati mbaya, labda historia yao kwamba walikuwa na ile vita ambayo kwa kweli nadhani ilichukua wanaume walio wengi, na kwa hiyo imekuwa kama vile ni fursa kwa wanawake ambao walikuwepo kupewa nafasi hizo, kwa sababu kama hujawapa wanawake na wanawake ndio wengi kwa sasa hivi inakuwaje? Lakini pia ninahisi kwamba serikali ilifanya jitihada za makusudi kuhakikisha kwamba wanawapa uwezo, wanawawezesha kwa maana ya kuwapa fursa mbalimbali, lakini pia nyenzo mbalimbali ikiwemo elimu ile ya kujitambua na kujitathmini wao wenyewe na waweze kujiamini kuchukua madaraka na mamlaka katika vyeo ambavyo wamepewa.
Tunaona Namibia kwa upande mkubwa, dada Anna Mwasyoke, katika sekta au taasisi mbalimbali za habari wameshikilia wanawake, na wewe ni miongoni mwa viongozi katika shirika la habari la TBC Tanzania. Labda sisi kwetu tunafeli wapi na Namibia wamewezaje kufaulu katika hilo?
Kama nilivyosema awali, changamoto ni nyingi. Kinachosababisha tufeli tangu siku za nyuma ni pamoja na mfumo wote, kwa sababu mfumo ndio unamfanya mtu akose kujiamini. Mfumo unamfanya mtu asikutane na nafasi, kwa mfano nafasi labda ya kwenda shule, nafasi ya kupewa fursa kuonyesha vipawa vyake alivyonavyo pale anapofanya kazi. Kwa hiyo yote haya yamesababishwa na mfumo. Pengine wenzetu walianza hiyo vita mapema, ndio maana sasa tunaona wamefanikiwa. Kwa Tanzania, kwa wanawake ambao tumepata sasa fursa ya kuleta mabadiliko, kwa mfano mimi ni msimamizi wa maudhui pamoja na kazi ya ukufunzi pia ndio ambao nimepewa kwa vipindi vitano tu vya habari na matukio. Kwa hiyo pale mimi kama naweza kuleta mabadiliko, naamini na wanawake wenzangu wanaopata fursa naweza kupata mabadiliko na wakaelimisha watu wakaendelea kuongezeka zaidi. Kwa hiyo mfumo taratibu tukianza kubadilisha, tutafika walipofika Namibia na Rwanda kama unavyotaja.
Naam, asante. Kwa kumalizia sasa tuangalie katika zama hizi nini kifanyike ili kuzidi kuongeza nafasi za ushiriki za mabinti katika uongozi hususan siasa.
Wakati umefika hasa hawa mabinti wanaoinukia, hawa wadogo, uongozi wa uchukue wao, kwa sababu wao sasa hivi wako vizuri sana na teknolojia, na hii teknolojia mimi ninaamini kwamba itasaidia ubunifu uongezeke, lakini pia uongozi sasa uweze kuongozwa na teknolojia. Na ni wanawake ambao wanaweza kufanya hii kazi, ni wanawake au mabinti wadogo wanaoweza kufanya hii kazi kuliko sisi ambao tayari tumekwisha pita.
Naam, asante. Yohana, lipi lako?
Kwa uongozi kwanza kuna uongozi katika nafasi mbalimbali. Katika nafasi za kisiasa, vyama vyenyewe na zile zote zinazohusika katika mambo ya kisiasa ziwape wanawake nafasi, wale wenye uwezo kama wana uwezo. Lakini kwenye taasisi, kwenye vyuo, kwenye makampuni, kama mwanamke ana uwezo kutokana na sababu za labda za kielimu au za namna yoyote ile, basi wapewe nafasi, kwa sababu wanaweza wakafanya kazi ile ambayo hata mwanaume na yeye angeweza kufanya kama angekuwa labda anaongoza kampuni fulani. Nadhani wakipewa nafasi wanaweza wakafanya kile ambacho kinatarajiwa.
Naam, shukrani sana dada Anna Mwasyoke.
Wazungumzaji waliopita wamekwisha taja nani anapaswa kuhusika katika hili jambo la kufanya wanawake na wanaume wapate fursa sawa sawa. Mimi la kwangu ni moja tu, wanawake wenyewe pia wanatakiwa kuwa chanzo cha haya mabadiliko. Hata kama kuna historia ilishawahi kutokea nyuma, hatuwezi kuendelea kuiishi hiyo historia. Kwa hiyo wanawake waoneshe kwamba wana vipawa, waoneshe kwamba wana vigezo, waoneshe kwamba wana uwezo na waoneshe kwamba wao si watu wa kuonewa huruma ama kupendelewa wakati wote. Washindane kwa vigezo.
Naam, shukran sana. Langu jina ni Shalom Lazaro Nzwa Mkende. Tulikuwa na mada ambayo anasema ushirikishwaji wa wanawake katika nafasi mbalimbali za uongozi nchini Tanzania. Washiriki wetu walikuwa ni Edda Sanga ambaye ni mwanaharakati wa masuala ya wanawake, lakini hali kadhalika tulikuwa naye Anna Mwasyoke, mwandishi wa habari mwandamizi TBC, lakini pia akisimama katika nafasi ya mwanamke aliyeshika nafasi ya uongozi. Kadhalika tulikuwa na Yohani Emmanuel Gwangwai ambaye ni mhusika kijana ambaye ni mfuatiliaji wa masuala ya uongozi. Kufikia hapo sina la ziada.